Yo, once again, B Records.
Saa nyingi ninajiulizaga mwenyewe hivi mi mzima kwani haya makopa nayaonaga mwenyewe yananifata kichwani, hata sijui ugonjwa wa kupenda nimelisi kwa nani, ila nahisi kuwa chizi siku za usoni. Nahisi raha nikiwa nawe, unanipagawisha mama mama sisikara, unanipenda we nami nakupenda, makopa kopa mwenzio naogopa huku kupenda gani na kuita makopa makopa kopa mwenzio nakota na jina nshakubadili na kuita makopa.
Wendo umenifanya mi silali, tena umeniweza baby, sije kwenda mbali, yeah. Wendo umenifanya mi silali, tena umeniweza mi sije kwenda mbali.
Usiende mbali na mimi ma, njoo karibu nami niburudike, maneno maneno sifate na fitina za watu zisikutishe. Mami tu si tunakula asali, wenye wivu ndo imekula kwao. Mami tu maneno si hatujali, hata wakichonga kivyao vyao. Makopa kopa mwenzio naogopa, huku kupenda gani na kuita makopa makopa kopa mwenzio nakota na jina nshakubadili na kuita makopa.
Wendo umenifanya mi silali, tena umeniweza baby, sije kwenda mbali, yeah. Wendo umenifanya mi silali, tena umeniweza mi sije kwenda mbali.
Makopa kopa mwenzio nakota na jina nshakubadili na kuita makopa.
Karibu sana mtazamaji katika Live Entertainment. Jina langu ni Betty Omara, niko naye hapa msanii Mbinde na tumeweza kutazama video yake hivi punde tu ya Makopa Kopa, lakini pia kuna nyingine ambayo inakwenda kwa jina la inaitwaje?
Defender.
Defender.
Okay.
Okay, karibu sana Mbinde.
Bwana, shukrani sana.
Na siku za tangu mwaka jana.
Salama tu. Ah, nzuri sana.
Okay, mara mwisho tulifanya interview na wimbo gani ulikuwa?
Nakumbuka ilikuwa ni natafuta.
Natafuta.
Natafuta ndio ilikuwa wimbo wetu wa mwisho ku.
Okay. Na sasa hivi umekuja na Makopa Kopa pamoja na Defender.
Ya, ndio.
Okay, ukiangalia Natafuta, Makopa Kopa na Defender, mapokezi yake yako vipi?
Ndio. Mapokezi yake kwamba nianze na Makopakopa. Makopakopa mapokezi yake yalikuwa mazuri, japo wengine kwamba walinipa changamoto nyingi, kwa nini Makopakopa? Yani ili neno kwa nini yani tunataka maana hii Makopakopa.
Kwa nini Makopa Kopa?
Kwa hiyo nikawaeleza kwamba Makopakopa tunazungumzia mapenzi. Mapenzi, mtu ambaye anapenda akapitiliza, inampelekea kwamba kila anapokaa sasa anapomwaza mwenza wake kwamba
Yanakuja Makopa Kopa.
anafikiria Makopakopa. Kwa hiyo ameamua kubadili na jina. Huyo mpenzi wake amembatiza jina, amemuita tu Makopakopa. Hataki kumuita mpenzi sijui baby wala nani. Kwa hiyo kaamua kumuita Makopakopa, nikambadili na jina lake kabisa.
Makopa Kopa. Lakini mapokezi ya watu yako vipi? Ukiangalia Natafuta pamoja na Makopa Kopa,
Ndio. No.
mapokezi yani ya watu,
Mapokezi ya nani?
wimbo wote wa Makopa Kopa, watu wameupokeaje yani?
Okay. Nashukuru Mungu wamepokea vizuri, support ni kubwa sana walioifanya kwa sababu wengi wameniambia, da, mdogo wangu umeamua kupiga hatua, yani ulipokuwa awali tofauti na sasa. Kwa hiyo tunaona umeamua kubadilika tofauti na mara kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba una nafasi kubwa ya kufanya mziki mkubwa hapo mbele. Kwa hiyo mapokezi yake ilikuwa ni mazuri, ya ilikuwa ni mazuri.
Okay. Na umetoa Makopakopa imepishana muda mrefu sana na Defender?
Ya hapana, haijapishana sana kwa sababu ina kama nimeachia Makopakopa wiki kama mbili, wiki ya tatu ndio nimekuja kuachia Defender. Kwa hiyo hazijapishana sana.
Okay. Na kwa nini labda umeamua kutoa kwa mfululizo huu, yani kwamba wiki ya baada ya wiki ya pili, ya tatu tunatoa nyingine?
Niliamua kufanya vile kwa sababu watu wanahitaji kitu kipya, kwamba sasa nilifanya Makopakopa wimbo wa mapenzi. Sasa haiwezekani kwenda unapata event labda kwenda kufanya kitu fulani ukawaimbia watu wakiwa bado wamekaa kaa tu labda wamepoa poa hivi. Kwa lazima utafute wimbo ambao wa kufanya watu wa kubeng. Kama utapoozesha lakini baadaye ufanye nini? Ufanye muziki wa kufanya watu wacheze yani. Kwa nikasema ngoja nitengeneze Defender kwa haraka, ni wapi na hii. Ziwe mbili kwa pamoja. Kwa hiyo mtu anaweza akafurahi kupitia Makopakopa, akafurahi kupitia Defender.
Okay.
Endapo anapo perform, yeah.
Ndani ya Defender kuna kipi au ni basi tu ni burudani?
Defender mule bwana ni burudani kwa sababu ni mtu tunaweza tukasema bwana watu wametoka sasa kubeba zege huko sasa kidogo wanaenda kupata labda mbili tatu, tunajua Labda wanaenda sasa kukaa sehemu bwana ni bwana ngoja kwa hapa nisikilizie, nimepiga kule kazi sasa hapa na enjoy kidogo. Haiwezekani uletee tena matatizo, uimbie nyimbo za matatizo. Mtu akatoka matatizo, umletee tena nyimbo ya matatizo. Kwa hiyo lazima ufanye mtu acheze afurahi. Kwa hiyo ni wimbo wa kubeng, kucheza cheza, yani kucheza. Kwa kama mtu anasahau hata mchana bwana nilikuwa na zege, unajua zile vitu kama hivyo.
Okay. Mtazamaji, huyu ni Mbinde ambaye niko naye hapa studioni katika Live Entertainment. Tupate sasa kutazama video yake ya wimbo ambao unakwenda kwa jina la Defender.
Oh mama Afrika oh mama
Hey, yo, once again, B Records.
Tamati imefika, opaka katoto wangedere, mjusi sifiga, makonde ugali kwa tembele, sidhani kantakuacha mama, oh mamie, nyumbani kwetu si wali na sangara, nikupatie oh mama Afrika oh mama
Penda katika kidogo, penda go down katika kidogo, penda penda katika kidogo, penda go down katika kidogo, penda.
Katoto kama sati kamevunja kabati, kameshanipa sharti defender. Bosi na mwaga noti, kanaposhika chesti, kanaponyonya karote. Kiuno jojojo na kwangu njonjonjo, so chuzi la sotojo, wara kokoro kwetu kokoko. Kiuno burudani, muda wote natamani, kwa mambo ya chumbani, mambo siyo hadharani. Yeah, oh nana.
Penda katika kidogo, penda go down katika kidogo, penda penda katika kidogo, penda go down katika kidogo, penda.
Shike bega ma ni papasi ni kukunie nasi ojeje wame haya hao wambia vibulushuti ojeje.
Katoto kama bombe, unavyonipa vyote mina delay, mina delay. Kwa umbo la twiga, umenikamata mama misionge, mama misionge. Nikikuona danga mina kufunga kamba, sidili na washamba vibakubaku. Kokote nitakuganda, si mambo yetu bamba, umeshika namba kiraduradu, yeah. Penda katika kidogo, penda go down katika kidogo, penda penda katika kidogo, penda go down katika kidogo, penda.
Mtazamaji, hiyo ndio video yake Mbinde ambayo niko naye hapa studioni katika Live Entertainment. Wimbo unakwenda kwa jina la Defender. Tuzungumzie production ya video yako ya Defender.
Ndio.
Ufanye wapi na nani?
Kwa upande wa production labda hususan video au audio.
Video.
Video nimefanya Maeneo ya Tabata, Tabata Bima nimefanyia pale. Napenda video zangu kufanyia kutokuwa mbali na nyumbani kwa sababu kuepusha gharama za hapa na pale.
Yeah.
Kwa nimefanya pale na bajeti yake nasema.
Umefanya na nani yani?
Nimefanya director ambaye anaitwa Mongenius.
Okay.
Mongenius ndio mtu aliyenishoot, ndio pia aliyeshoot natafuta hapo awali nilivyoleta.
Aha.
Kwa nikaamua kufanya naye mkono wa pili huu.
Okay. Sasa hivi una management au bado?
Hapana, bado sijapata management kwa kweli.
Ehe, vipi sasa?
Ni changamoto sana kwa kweli, kwa sababu najitahidi kila napoamua kutumia mambo social network huko, mfano Instagram, kwamba nikiposti clip yoyote naandika namba zangu pale. Cha ajabu sioni simu hata moja. Simu hata moja sioni. Sasa sijajua labda changamoto zipo wapi, au huenda wapo lakini wananichungulia, wanaangalia kwamba najisogeza vipi mimi kama mimi, yani mbali ilikuwa kujitokeza wao, mimi nafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo ndio hilo swali wanajiuliza, huenda yupo na, yani naamini yupo tena ananiona. Nazidi kujipa moyo na kufanya kitu kikubwa zaidi ya nilichofanya nyuma.
Okay. Okay.
Kwa najua one day.
Tofauti na kufanya kupost kwenye mitandao, labda umeweza kutafuta labda.
Kwa upande wa kutafuta mfano ni mtu mmoja ambaye napenda kuhudhuria katika event tofauti tofauti sana. Kwa sababu yani huwa naenda kwenye maharusi mbalimbali, kwenye kumbi mbalimbali, naenda nafanya performance, watu wanapenda sihaba. Yani mapokezi yao ni mazuri. Kwa hiyo niliamua kuwatafuta watu tofauti tofauti wakubwa ambao wameshatangulia kwenye ile game. Lakini ndio hivyo, ni watu ambao wananiambia dogo uzidi kupambana, hata sijajua hatima yake nini. Kwa hiyo ipo siku nahisi watanitafuta na wataniambia mdogo wangu upo wapi, njoo tuonane sehemu fulani.
Okay.
Yani nahisi hivyo itakuja kutokea.
Na baada ya Makopakopa pamoja na Defender, kitu gani ambacho kinafuata baada ya hapo? Utafanya collab, utafanya nini?
Hapo awali nilizungumza wakati kutambulisha natafuta, kuna kazi nilifanya na mtu mkubwa kidogo. Labda inabidi tu ni mseme tu kwa kweli, ili next time nikitaka nikija kuiachia hii kazi watu na mapokezi. Blaza Chidi Benz ndo mtu ambaye nimefanya naye kazi. Amenisapoti kwa asilimia kubwa sana. Kwa asilimia kubwa sana. Yaani sikutarajia kama ataweza kunisapoti vile. Ni mtu ambaye nilikuwa namuogopa kumfuata kwanza. Blaza yule atanielewa kweli? Lakini nikasema ni mtu ambaye anaweza kwa sababu anajua mimi nini natafuta na yeye anajua awali alipotokea kule, kwa hustle zote anazijua. Ngoja nimfuate, nikamueleza, akanisaidia. Kwa hiyo ni kazi ambayo ipo ishakamilika, tupo kwenye process ya kuifanya video. Kwa watarajie tu kwamba kitu kitakuja, yani lazima kitu kije kwa sababu mambo hayajifichi.
Kwa kumalizia, una lipi la kumwambia shabiki lakini mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa?
Shabiki yangu ama mashabiki zangu ama watu wote ambao wanaonisupport, wanaonitazama, wanaoangalia kazi zangu, ni mtu ambaye mimi najitahidi kufikiria vitu vikubwa sana hapo mbele. Najitahidi kufikiria vitu vikubwa sana mbele ili kuja kuwaonesha kwamba mimi nini nafanya na uwezo kiasi gani, ama nilipofikia ni hapa nahitaji kufanyiwa kitu gani. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ninavyoweza. Kazi ninazozitoa mzipokee. Kwa hiyo mablaza wote ambao mnaonisapoti, kina Dynamovic, kina Blaza Shebi, wote watu hao ninawataja kwamba ni watu ambao hawanijali labda kwa kitu fulani, labda tuseme sijui pesa. Mchango wao mkubwa unanipa kwamba ushauri ni kitu kikubwa sana kuliko hata mtu akikupa hela. Unaweza ukapewa hela na usifanye kitu chochote, lakini naambia mdogo wangu fanya hichi, fanya hichi, tokea hapa, hicho usifanye, fanya hivi. Kwa zile njia nashukuru sana, ndio maana mpaka leo hii tena nimefikia hapa nilipofikia.
Okay, shukran sana Mbinde kwa kufika.
Asante sana.
Okay, mtazamaji, nilikuwa naye hapa Mbinde katika Live Entertainment. Tumeweza kutazama video zake kadhaa za nyimbo tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na Makopa na Defender.
Defender.
Na kufikia hapa ndio mwisho wa Live Entertainment, lakini pia ndio mwisho wa kipindi hiki cha Morning Trumpet kwa siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara, mwenzangu alikuwa ni Jamal Hashim. Mpaka kesho, endelea kuangalia UTV.
Oh mama, Afrika.
Yeah. Oh mama yeah.
Yeah, once again, B Records.
Tamati imefika, opaka katoto wangedere, mjusi sifiga, makonde ugali kwa tembele, sidhani kantakuacha mama. Oh mamie, nyumbani kwetu si wali na sangara, nikupatie. Oh mama yeah. Afrika yeah. Oh mama yeah.
Penda katika kidogo, penda go down katika kidogo, penda penda katika kidogo.
Naye Temarogi Kasuga ambaye yuko huko mjini Dodoma kwa ajili ya kutueleza yapi ambayo yatakayojiri katika bunge kwa siku hii ya leo.
Asante sana Betty Omara kutoka hapo studio. Hapa mjini Dodoma hali ni shwari na leo inaonekana kabisa jua.